Na fedha yako itakapoongezeka. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo nataka nivielezee kwenye hili somo, kusudi ni kuwasaidia na kuwawezesha aina fulani ya watu kanisani. Wenye haki wanawezeshwa kwa maarifa, wanawezeshwa kwa maarifa. So ninapokufundisha hivi, maana yake na kuwezesha na kubeba na kusaidia. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema yake, ambalo moja lina uwezo wa kuwajenga, alafu mbili linaweza kuwapa urithi miongoni mwa waliotakaswa. Kwa neno la Mungu linafanya kazi sambamba na mkono wa Mungu. Neno la Mungu ni neno la neema, lina uwezo kuwajenga. La wajengaje? Mkono wa Mungu uko hapo. Linawapaje urithi? Mkono wa Mungu uko hapo. Mahali neema ya Mungu ipo na neno la neema lipo, ndio mahali pia uwezesho upo. Kwa ninapokufundisha hivi, kwa kifupi ni kwamba ninakuwezesha. Mwambie jirani yako hivi, unawezeshwa muda huu. Alafu mwambie jirani yako tena, unapewa urithi. Maana yake nakuwezesha kuwa, alafu ninakupa na urithi. It's very amazing kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kumjenga mtu. The word is able. Kiingereza inasema vizuri able, maana yake lina uwezo ndani wa kumjenga mtu. Unajua fedha au mali zikikuta mtu ana uwezo ndo zinatumika vibaya au zinatumiwa vibaya, na zinaweza kuleta madhara kwenye jamii. Tunaweza kuona madhara kwenye jamii na uharibifu kwenye jamii. Ni fedha ambazo zimekuta watu ambao hawana capacity. Sasa neno la Mungu linakuja kukupa uwezo. The word is able to build you, kukujenga ndani, ili ustahimili baraka ambazo Mungu anazileta kwa maisha yako, ili uweze kuzishikilia, uwe na kifua cha kuzibeba, uwe na stamina, uwe na uwezo wa ndani wa kuzihimili. Lakini kitu cha kipekee kwa habari ya neno pia la neema, lina uwezo kukupa urithi. Kumbe kila ndani ya neno ambalo unafundishwa pana urithi. Ninaamini mchana wa leo na asubuhi ya leo unapokea urithi wako. Ungekuwa naamini ungesema amen kubwa. Nasema mchana leo unapokea urithi wako kwa jina la Yesu. Mchana leo unapokea urithi wako kwa jina la Yesu. Lakini pia Zaburi 119 mstari wa 130, Biblia inasema ya kwamba kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kiingereza inasema the interest of your word gives light. Kwa maana yake kuingia kwa neno ndani ya moyo wako kunaleta nuru. Kwa maana aina fulani ya giza laondoka. Upungufu ni giza, lack is darkness. Kuishiwa ni giza, scarcity is darkness. Vyote hivyo ni giza. Lakini unaposikia namna hii, maana yake nuru inakuja kuondoa aina fulani ya giza kwenye maisha yako. Na nuru inakuja. Nuru ikija giza laondoka. Kwa hiyo naomba niombe hivi, mchana leo nuru inakuja kwenye roho yako. Giza la kupungukiwa na kuishiwa linaondoka kwa jina la Yesu. Nasema giza hilo laondoka kwa jina la Yesu. Naona mtu mmoja mkuu mahali hapa anainuliwa kwa neno la Bwana. Kama ni wewe nisaidie kusema amen iliyoshiba. Mafanikio ya kiufalme, nisaidie kuandika hiyo subtitle. Mafanikio ya kiufalme yana mambo yafuatayo matatu. Nataka kufanikiwa. Nataka kufanikiwa kwa mujibu wa kanuni za ufalme wa Mungu. Nataka ujue haya mambo matatu. Mafanikio ya kiufalme yana haya mambo matatu. Jambo la kwanza, hayaweki msisitizo kwenye maongezeko au kuzidishwa kwa fedha. Hayaweki msisitizo kwenye maongezeko au kuzidishwa kwa fedha. Hayaweki msisitizo kwenye maongezeko au kuzidishwa kwa fedha. Hayaweki msisitizo kwenye hayo. Hayaweki msisitizo kwenye maongezeko na kuzidishwa kwa fedha. No, that is not the emphasis. Sio msisitizo wa ufalme huu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Hapo nisikize kwa makini kabisa. Biblia inasema kwamba basi utafuteni kwanza ufalme na haki yake, alafu na mengine yote mtazidishiwa. Haisemi utazidisha, utaongeza mwenyewe, imetumia neno mtazidishiwa. Kwa hiyo manake msisitizo wa mtu wa Mungu ulipaswa kuwa kwenye ufalme, alafu Masuala ya kuzidishiwa yanapaswa kuwa ya Mungu. Msisitizo wako ni ufalme. Yaani wewe wekeza kwenye ufalme, waza ufalme, lala unawaza ufalme, amka unawaza ufalme, fanya biashara unawaza ufalme, nenda kazini unawaza ufalme wa Mungu. Waza haki yake, waza kudhihirisha haki, kwa sababu Mungu ni haki. Haki ya Mungu inaweza kudhihirishwa kwenye mienendo yetu, tabia zetu, mionekano yetu, kuongea kwetu. Wekeza kudhihirisha hivyo vitu. Alafu unapowekeza huko, Mungu yeye mwenyewe ana jukumu na wajibu wa kuzidisha. Kwa hiyo kuzidisha sio kazi ya kwako, kuzidisha ni kazi ya kwake. Wewe msisitizo wako weka kwenye ufalme, alafu yeye atafanya aliyozidi na mengine. Biblia inasema na mengine mtazidishiwa. Changamoto kubwa ni hii hapa. Ukiona mtu hawezi kuja ibadani, maana yake ameweka msisitizo kwenye the increase, kwenye maongeo, kwa akili yake ipo kwenye maongeo, ndio maana yuko kule. Na hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanashuka chini kwenye maisha, kwa sababu wanavipa macho vile ambavyo hawakupaswa kuvipa macho. Kwa mfano, hukupaswa wewe kuweka macho kwenye maongezeko. Hukupaswa kutega macho yako kwenye faida. No. Unapaswa kuyaweka macho yako kwenye ufalme. Look how you can demonstrate the kingdom of God. Angalia namna ambavyo unaweza kufunua ufalme wa Mungu. Waza kiufalme. Waza namna gani tunapaswa kuokoka zaidi. Waza namna gani tunapaswa kuwa na mikutano mikubwa ya Injili. I teach you to prosper. Ninawafundisha namna ya kufanikiwa kirahisi. Na hii ni tofauti na namna iliyoko duniani. Wewe ukilala na kuwekeli wazo leo, anza kuwaza hivi, anza kuwaza kwamba tuna redio. Vipi kama redio ya kanisa ikiwepo? 24 hours redio iko. Kama tukiamua kuombea wagonjwa tunaombea masaa 4. Hivi iko kitimtimu iko, nani anaweza kuistahimili? Nguvu gani ya giza inaweza kuistahimili? Sisi tukuombe redio ni masaa 4. Kama dakika 20 shuhuda waga hatuwezi kuzisoma tukamaliza. Vipi masaa 4 ya kuomba na kutimua upepo? Ukikaa chini waza kwenye masuala ya ufalme, kwa sababu ufalme huu hautaki uwekeze kwenye maongeo, inataka uwekeze kwenye ufalme, yani uwekeza kwenye ufalme. Ndio maana ukiangalia Kumbukumbu 8:18 inasema hivi, ili apate kulifanya imara agano ambalo aliagana na baba zako. Nisikilize, agano hilo nilisoma kitabu cha mambo ambayo Mungu alimwambia mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege kwa habari ya uamsho kutoka 1992. Alisema hivi pale kwenye ili apate kulifanya agano imara. Hilo agano alielezea vizuri kwenye Agano Jipya, maana yake lina focus zaidi kwenye eneo la watu kuokoka. Kwa nini? Anasema ili apate kulifanya agano aliyoagana na baba zako imara. Tulete connection hapo. Inasema wote walio wa Kristo wamekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo maana yake tunaposema ili afanye agano imara, ajaribu kutupa connection gani? Ajaribu kutupa connection ya watu kuungwa na Kristo na kuungwa na Ibrahim. Kwa msisitizo wetu mkubwa unapaswa kuwa ni watu kuokoka na kuthibitika kanisani. Alafu msisitizo wa Mungu unakuwa ni kuwaongezea na kuwathibitisha. Ndio maana nasema mafanikio ya kiufalme hayaweki msisitizo kwenye maongeo, yanaweka msisitizo kwenye ufalme. Wangapi wananielewa vizuri? Sisi hatuzungumzii wewe kufanikiwa. Nazungumzia hiki, ukifanikiwa utafanya nini kwa ajili ya Mungu? Wala sisi hatuna shida na wewe kufanikiwa, lakini ukifanikiwa utafanya nini na Mungu? Kuna watu ambao waliupa ufalme faida, walipofanikiwa walijenga majengo, walipofanikiwa walinunua viwanja vya kanisa, walipofanikiwa walijenga shule nzuri bora kwa ajili ya ufalme wa Mungu, walipofanikiwa walifunua kitu fulani cha kiufalme kikawafanya wengine pia waokoke na wafunguliwe. Kwa hiyo sio ukafikiria kwamba Mungu anakufanikisha tu na kukupa hela nyingi. Zaidi sana watu wengi watapewa hela za kula, kuspendi na familia yake, za kujenga vitu kama hivyo vidogo vidogo, na kuombea kwa jina la Yesu. Usikae na mambo madogo. Mungu akupe neema ya kwanza kuona vitu ambavyo yuko mbinguni anatafuta ni mtume nani? Nani tumtume aende kwa ajili yetu ili jambo fulani la kiufalme lifanyike Kahama au Tanzania. Ninakuombea kama Mungu alivyompa neema Isaya Isaya akaona exactly kuna kikao kinaendelea mbinguni ambacho kinatafuta mtu. Wanapotafuta mtu mbinguni kwa ajili ya jambo fulani, macho yako yafunguke wewe kujua ni kitu gani ambacho mbingu zinataka ukifanye ndani ya wakati, kwa jina la Yesu. Mandarabakosa. Ya, nguvu ya Mungu iko juu yako mama Angel. Iko juu yako. Yes. Ndio. Mungu akufungue macho uanze kuona mambo ambayo anataka yafanye kupitia watu fulani. Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu. Mambo ambayo Mungu anataka yafanye kwenye mjuu kwa ajili ya ufalme wake, Mungu akufungue macho uanze kuiona hayo mambo. Macho yako yafunguke uanze kuona hayo mambo. Uanze kupata hizo siri. Siri za Bwana ziko kwa hao wa mchana, atawajulisha agano. Atawajulisha agano. Atawaambia kwamba nataka watu waokoke kwa kasi. Atawaambia kwamba siku zimeisha. Atawaambia kwamba miaka imeenda na karibia kurudi. Atawaambia kwamba muda wa mimi kurudi umekaribia sana. Nataka niwape watu fulani hela kwa haraka na kwa wingi ili ajenda ziende kwa kasi, watu waokoke kwa kasi. Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu. Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu. Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu. Mungu ana mtu, anatafuta mtu. Hana vipaumbele. Anatafuta mtu atakayejiweka kwenye nafasi. Na kuombea Mungu akuweke kwenye nafasi. Ukifumba macho hautawaza shida zako. Ukitaka kumfanya Mungu awahi haraka, ukiwa umenyosha mkono hivyo hivyo, awahi haraka kuja kwenye hizo plani zako na kuzitimiza haraka. Ukitaka kumfanya Mungu ahash, akimbie aje kuzitimiza, ni pale unapoenda kulala na kuamka unawaza masuala ya ufalme tu. Unawaza namna ya kuwasaidia wale watoto ambao wako mtaani ambao hawana mtu wa kuwasomesha. Unawaza kwa habari ya wajane. Unawaza kwa habari ya watu wanaovuta bangi na hawajafikiwa na Injili. Unawaza kwa habari ya watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, Injili haijawafikia. Ukianza kuwaza hivyo, unaanza kumwaisha Mungu kwenye mipango yako, kwa sababu atavutiwa, atasema hivi, kama mtu anawaza hivi, acha tukamwaishe, tumfanikishe ili ajenda zetu ziende kwa kasi. Moyo wako ufunguke kwa ajili ya hayo. Moyo wako ufunguke kwa ajili ya hayo. Kama umeamini, nisaidie kusema amen kubwa. Very important. Very important. Hayaweki msisitizo kwenye maongezeko, yanaweka msisitizo kwenye ufalme. Mbili, yanaweka msisitizo kwenye kusudi. Mafanikio ya ufalme wa Mungu yanaweka msisitizo kwenye kusudi. Yanaweka msisitizo kwenye kusudi. Mungu hawezi kufanikisha nje ya kusudi. Ndio maana mafanikio ya ufalme wa Mungu yanaweka msisitizo kwenye kusudi. Kama kufanikiwa, watu wengi wamefanikiwa, lakini wamefanikiwa kwa namna gani? Kama kupanda juu, watu wengi wamepanda juu, lakini nani amewapandisha juu? Kama kupata, watu wengi wamepata, lakini nani amewapa? Sio kama mnanisikiliza. Kama kufanikiwa, watu wengi wamefanikiwa, nitazame mimi, lakini issue ya msingi ni nani kawafanikisha? Kama kupata, watu wengi wamepata, issue ni nani kawapa? Kama kupanda, watu wengi wamepanda, lakini issue ni nani kawapandisha? Kuna watu wametumiwa vibaya na adui na wakawa wanapata fedha, ni kama wanajenga, lakini katika kujenga na kupata fedha na kusomesha watoto ni katika kutumiwa vibaya na adui. Mimi sitaki mshirika wangu awe misused, atumiwe vibaya na adui. Kwa mfano, natoa mifano ni kama mnaiona kama ya kawaida sana. Hii ni mifano mibaya, ni mifano ya kutumiwa na adui. Wakati una baraka yako mbinguni, ila adui anakutumia kwa jina la mafanikio. Kwa mfano, unatembea na mwanaume ambaye ni ana familia, ana mke na watoto, ila unatembea naye kwa sababu umefurahia zile promo zile za kulipia kodi, za kukulipia hela ya matumizi. Kwa unaishi na mume wa mtu kwa sababu unapewa hela ya matumizi. Hapo ndo kutumiwa na adui. If the purpose of the thing is not known, an abuse is inevitable. Kama kusudi la kitu halijafahamika, matumizi mabaya juu ya kile kitu hayaepukiki. Mimi naamini mbangi ulikuwa labda ni chakula cha wadudu fulani au wanyama fulani, na walikuwa wakila hawawezi kulewa, walikuwa wakila akili haziwezi kuruka. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alipewa hiyo adui, hiyo idea na shetani. Unaona hawa nani akina Bob Marley. Leo si tu kwamba wamekuja kutuambia kuna reggae, wamekuja kutuambia kuna Mungu aliyeko nyuma ya reggae. Kwa kuna Mungu reggae. Kwa sasa hivi kuna waamini wengi wa reggae na wanamwabudu huyo Mungu.
Kwa issue sio umepanda juu, issue umetutambulisha jambo jipya duniani, issue nani yuko hapo nyuma. Kwa watu wengi wametumia vibaya, kama jinsi ambavyo miti inatumia vibaya na inaua maisha ya watu wengine. Sitaki utumie vibaya kwenye haya maisha. Unaweza kuanza kidogo. Kwa mfano, kuna wengine hapa ni mabinti wa kazi ndani ya nyumba ya mtu. Biblia inasema hivi, enyi watumwa watini mabwana zenu kama mnavyomtii Bwana. Kwa maana sisi hatukuzuii kukaa na kumtii, na hatukuzuii kukaa na kumtii Bwana wako na kufanya kazi vizuri ndani. Lakini tunachoweza kusema ni kwamba kuna watu Mungu amewabariki kwa uaminifu wa vitu hivyo, lakini usitumiwe vibaya. Usio kafikiri ya kwamba kesho yako itaishia kwenye vyombo. No way. Una kesho kubwa, unaweza kuanzia hapo na Mungu akakuchannel maisha yako kutokea kwenye hiyo nyumba. Ukiishi kwa uaminifu na bwana wako ambaye ni baba hiyo nyumba na mama hiyo nyumba, ukaishi kwa uaminifu na wale watoto, ukawalea wale watoto vizuri, ukawalisha vizuri, ukawapikia vizuri, lakini ndani haujazuiliwa kuona. Nisikilizeni washirika wangu, hujazuiliwa kuona. Unaweza kuona jambo jipya mbele yako zuri la baraka, na Mungu akaliwezesha kwa namna anayojua yeye. Kwa hiyo usifungwe na mazingira ya pale, unaruhusiwa kuona, na unapoona inachukua attention mbinguni ya kwamba kuna mtu japo yuko hapa, tuna sababu ya kumpeleka mahali fulani. Unapofanya vile, unapoanza kustick kwenye eneo la kusudi, utaanza kuona channel rohoni. Mungu anza kuonyesha vitu rohoni kwenye ndoto. Mungu hawezi kufanikisha nje ya kusudi, kwa sababu ni hatari. Kwa mfano, sidhani kama ningefanikiwa kwa namna ambavyo nimefanikiwa sasa hivi, hata kwa hatua hii hapa, kama ningekuwa engineer. No. Sidhani. 100%. Ningekuwa engineer na tungeonana kwenye miaka hii ya leo, usingenikuta katika mazingira haya. Usingenikuta naweza kushawishi watu wote hawa wakakaa hapa Jumapili na kusikiliza. Ungenikuta ni mtu niko very mediocre, ni mtu wa kawaida kabisa, nazungumza kawaida. But nilipogundua sehemu yangu, ninaona marafiki zangu wananipigia simu wa chuo wa zamani sana. Ananiambia unanibariki sana. Nilikuwa namchekesha mke wangu jana, mmoja akaniambia nakuandalia semina kanisani huko Dar es Salaam, uje uwabariki vijana. Tulikuwa nao chuo, tulikuwa tuko busy kufunga zile socket za umeme zile. Tulikuwa tunasaidiana. Lakini leo huyu mtu anasema ya kwamba you are the blessing. Lakini ningekuwa na yeye tunafanya jambo lile lile, yamkini asingesema anaposema sasa hivi. Kwa hiyo maana yake unakuwa baraka na unamshawishi Mungu akufanikishe kutokea kwa eneo lako la kusudi. Iko ndo kilio chetu watu wa Mungu. Kujua Mungu amekuitia kwenye jambo gani, iko ndo kilio. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kukesha nalo na kuliombea. Sababu Mungu ana jambo la kila mtu. Hata kama umeanzia ndani ya nyumba ya mtu, lakini ona ya kwamba anaweza kuwa mtu wa namna fulani. You know Esther Shemas ni anafanya kazi ndani ya mtu. Yes, lakini sasa hivi anaendesha biashara zake. Anafanya kazi ndani, alafu ana biashara yake. Esther kwenye group kama la utoaji anatoa na wale watu wa klasi ya kwanza. Esther ameweza kujidhamini mwenyewe, ameenda Dar es Salaam retreat. Esther ametoa ada free bila kusumbua, lakini alikuwa anafanya kazi ndani. Ila ameruhusu haya maarifa ambayo anayapokea hapa ya network kwenye maisha yake na alete aina fulani ya matokeo. Unaweza kukaa hapo alafu kila siku ukaanza kusema hizo sababu zenu za ajabu ajabu hizo kwamba mume wangu aniruhusu kufanya biashara. Anaweza kuruhusu kutoka getini kufanya biashara, lakini wewe unaweza kubaki getini alafu biashara yako ikatoka nje ya geti na ukabaki huko ndani na bado ukapata fedha. Wengi akina mama mko hapa mnalalamika ya kwamba sina nguo za kubadilisha because haufanyi chochote. Nakumbuka hawa akina baba wana vitu vingi vya kufanya, so kila wakati atakuwa busy na nguo. Kuna wakati itapita hata kamuda fulani karefu haununui kwa sababu mna fight mfike mahali fulani na mfanye jambo fulani, let's say mnajenga. Lakini unaweza kufanya kitu ambacho kinaweza moja kikaempower familia, kikaempower uvaaji wa watoto na uvaaji wako pia, na ukapata financial flow. Usipende kusema kwamba mimi niko nyumbani mume wangu amenizuia kufanya kazi. Lakini pia jambo la tatu, nisaidie kuandika kusudi na nia ndio vitu viwili vya muhimu ambavyo Vimesimama kwenye msingi wa mafanikio ya mtoto wa Mungu. Kusudi na nia. Andika kusudi na nia. Kusudi na nia. Okay, Julie andika kusudi, lakini hapo point ya tatu ni nia. Motive. Motive. Nia. Kwa nini ufanikiwe? Kwa nini uwe na fedha? Kwa nini uwe na mzunguko mkubwa wa fedha? Kwa nini? Nia ni nini? Hivi mna habari kuna watu ambao wana chuki na wengine. Yaani kuna ile chuki iko automatic moyoni mwake na mtu mwingine, kinyume na mtu mwingine. Kwa kuna watu ambao wanataka Mungu awafanikishe ili watu fulani waone. Kuna watu ambao ndani wana mashindano, wanataka mwingine aone. Kuna watu ambao waliwahi kutukanwa, waliwahi kupata kejeli fulani. Sasa wanataka Mungu awafanikishe kwa kasi ili waone. Unafahamu kale kawimbo kale, ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapofanikiwa ajione kwa macho namna ambavyo Mungu sijui naimbaje hapo, baraka ambazo Mungu ameweka mbele zako. Sisi hatuwezi kufanikiwa ili adui aone. Tulishafanikiwa hata wakati tukiwa na adui pamoja na hatuna kitu. Mafanikio yetu yameanzia mbali sana. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwe. Sisi tumeweza kufanikiwa muda mrefu kutokea mbali sana. Kwa uhitaji kufanikiwa ili mtu fulani aone. Kuna watu ambao mama mdogo aliwahi kufukuza vibaya sana, akakutimua, akakulaana kulaani kwa ila zake mwenyewe. Kwa unataka upambane na maisha utoboe ili umjibu mapigo mama mdogo. Kwenye ufalme wa Mungu hatufanikiwi ili kujibu mapigo. No. Tunafanikiwa ni kwa sababu Mungu mwenyewe amesema, mpenzi naomba ufanyaje? Ufanikiwe. Kwa tunafanikiwa kwa sababu ni Mungu amesema, mpenzi naomba ufanikiwe. Hatufanikiwi kwa ajili ya kurevenge, kwa ajili ya kulipiza kisasi. Wewe sio mlipiza kisasi. No, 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 no. Biblia inasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, ana uwezo wa kumpatanisha na maadui zake. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Mungu anakufanikisha ili ifike level ambayo paka aliyekuwa anajiita adui juu yako awe rafiki yako. Wonderful God. Wonderful God. Yaani njia za mtu zikimpendeza Bwana, katikati ya mafanikio, njia zako zikimpendeza Bwana, anaweza mpaka kumfanya adui yako akawa rafiki yako. Kwa maana sisi motive yetu sio kuwa na ugomvi na watu. Mwisho wa mwisho wa yote, hata na wale ambao walikuwa wanajiita maadui, wao marafiki zetu. Japo hauwezi kumfanya kila adui akawa rafiki yako, hiyo ni biashara nzito. Hiyo unaweza kujiua. Hata ambaye ni adui mnafiki, cha msingi aje kucheka cheka mbele yako. God can prosper you kwa hiyo level. Mpaka hata na maadui anabidi wacheke cheke mbele yako. Lakini focus yetu sio kumlipa mtu fulani. Focus yetu sio kujibu mapigo. Mungu akiona nia ndani, hali ya moyo, kwa nini unataka kufanikiwa? Kwa nini unataka fedha yako iongezeke? Hakuna kitu anaweza kukuzuia. Zaburi sura ile ya, fikiri Zaburi sura ya 15. Tufungue Biblia chap chap. Zaburi sura ya 15. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nitaomba tusome kwa pamoja. Nataka uone. Nafikiri tutasoma mpaka mstari wa 5, alafu utaona kuna conclusion moja nzuri sana. Mmefika hapo? Tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Mngefanya vizuri ingekuwa ni baraka mpaka kamera iwe nasi kwa sauti kubwa katika hema yako. Alafu ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Nani ambaye anaweza kukaa na wewe juu? Nani ambaye anaweza kuwa top na wewe? Mstari wa pili kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu. Ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Alafu na kutenda haki. Umeona ufalme wa Mungu una base na vitu gani? Utafuteni kwanza ufalme na haki, sawa? Na kutenda haki. Mstari, kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa, asemaye kweli kwa moyo wake. Asiyesingizia kwa ulimi wake. Wala kumtenda mwenziwe mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa udharauliwa, bali uheshimu amchao Bwana.
Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Mstari wa 5 kwa sauti kubwa, hakutoa fedha yake apate kula riba. Alafu hakutoa rushwa amwangamizi asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Kama motive ni hii hapa, utakuwa milionea kwenye mji na kwenye taifa hili, na hakuna mdudu. Kuna watu wanajiita wadudu wa Arusha. Hakuna pepo wala hakuna nguvu yote ya kuzimu ya kushusha chini. Never. Hata sema kwa sauti, hataondoshwa milele. Umemwona huyo mtu sasa, mtu asemaye kweli kwenye moyo wake, mtu ambaye moyo wake ni msafi. Nataka nionyeshe motive ni ya muhimu sana. Unataka kufanikiwa na Mungu, motive ni ya muhimu sana. Zaburi sura ya 24 mstari wa 3 hadi mstari wa 7. Zaburi sura ile ya 24 mstari wa 3 hadi mstari wa 7. Tusome kwa sauti kubwa mstari wa 3. Biblia inasemaje? Ni nani atakayepanda katika mlima wa? Mnakumbuka Biblia inasema kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utafanywa imara juu ya milima yote siku za mwisho. Maana yake Mungu anataka kuwainua wanaye kwenye maeneo fulani fulani kwenye siku za mwisho. Alafu watu watakimbilia kwenye milima ya nyumba ya Bwana kwa sababu kuna masuluhisho ya kila namna. Sasa hapa anaposema nani atakayepanda katika mlima wa Bwana, anajaribu kusema kitu gani? Mungu kwenye hizi siku za mwisho anawaita watu mlimani, anawaita watu kwenye ushawishi, anawaita watu kuwa majina, anawaita watu kuwa ushawishi, anawaita watu kuwa topic, anawaita watu kuwa headliner, anawaita watu kuwa watengeneza habari. Ingelikuwa ni wewe, si ungesema tu amen? Anawaita watu hata kama uko kishinikizo, hata kama umejificha na pepeta ngano, lakini kumbe Mungu anakuona kama majibu ya mataifa. Uko hapa. Uko hapa. Kuna watu hapa ni watu wakubwa, mko hapa. Hauwezi kuwa na mchungaji kama mimi alafu ukawa mtu wa kawaida kwenye maisha. Kuna kitu kiko ndani yako kwa jina la Yesu. Anakuita nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Maana anataka uwe influential. Anataka kesho ukiandika kwenye ukurasa wako wa mitandao ya kijamii ukasema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Watu waanze kuambia mkuu, na kutafuta niokoke na mimi. Mkuu, na kutafuta na mimi niokoke. Uwe na nguvu kama hiyo. Ndio Mungu anasema nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mstari wa 4 tusome kwa pamoja. Biblia inasemaje? Sijawasikia. Biblia inasemaje? Mtu alafu na moyo mweupe, asiyejinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa ila. Mstari wa 5 kwa sauti kubwa, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hichi ndicho kizazi cha wamtafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Hapa anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Nia. Mungu anakufanikia kutokea kwenye nia. Nia yako ni nini? Mafanikio ya ufalme wa Mungu yamejengwa katika misingi ifuatayo pia. Naomba nitaje hii misingi. Andika hivi, kwa nini Mungu akufanikishe? Nisaidie kuandika. Kwa nini Mungu akufanikishe? Nina mambo hapa kama 7. Mbona nataka kila haya mambo 7 nataka kama una uwezo wa kuyaandika, naomba ukayaandika alafu yabandike sebuleni kwako. Na kama unaweza kuprint A3 ukatengeneza vizuri kabisa alafu ukayaweka pale nyumbani kwako ili kila asubuhi unayasoma yawe kama wimbo wako. Kama unataka uyabandike pia ofisini kwako kwenye frame yako, nataka uyabandike uyaweke pale alafu unayasoma kila wakati. Haya mambo ndio ambayo yataamua ufanikiwe au usifanikiwe. Very important. Kwa nini Mungu anakufanikisha? Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu anakufanikisha? Na kwa nini Mungu anafanikisha watu wake? Utoshelevu kwa watu wa Mungu. Mungu anakufanikisha ili uwe na utoshelevu. Lack, deficit, scarcity are the enemies of God. Nisaidie kuandika, kupungukiwa, kuishiwa, kutokuwa nacho ni maadui wakubwa wa Mungu. Nimesema jambo la kwanza, utoshelevu kwa watu wa Mungu. Kwa nini Mungu anakufanikisha? Ni kwa sababu ya utoshelevu. Mungu anataka uwe na utoshelevu. Mungu anataka uwe na utoshelevu.
I say, watu wa Mungu, nataka mlielewe hili. Mungu anataka uwe na utoshelevu. Nitarudia tena ili kila mtu anisikilize. Mungu anataka uwe na utoshelevu. Alafu andika haya subpoint chini yake: kuishiwa, kutokuwa nacho, kupungukiwa ni maadui wakubwa wa Mungu. Kuishiwa, kutokuwa nacho na kupungukiwa ni maadui wakubwa wa Mungu. Hata kama unapita kwenye mchakato wa kimaisha, unajua kuna ngazi kwenye maisha ambazo unakuwa na ugumu fulani, unafanya mambo lakini hakupi matokeo kwa haraka. Hata kama ukiwa kwenye haya mazingira, jifunze kuambia mfuko wako wa unga na chupa yako ya mafuta, vyumba vyako, store yako, jifunze kuiambia the Lord is my shepherd, I shall not want. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nenda iambie na kuiambia na kuiambia. Yaambie hivi, mwana simba utindikiwa huona njaa, bali wale wamchao Bwana hawatahitaji chochote chema kutoka kwake. My Lord, ongea na kuongea na kuongea mpaka ulimwengu wa roho nyumbani kwako ujue wewe ni adui wa kupungukiwa. Usipende kufuga, kutetea, kuongelea upungufu. Usipende kufuga na kutetea kuishiwa. Usipende kufuga na kutetea. Kila wakati ukiona hali ya kuishiwa na kupungukiwa, liseme andiko pale pale, kuibaka ile hali na kuirudisha mahali ilipotoka. Watu wa Mungu mnanisikiliza lakini? Usipende kuridhika. All right, nitumie neno kuridhika na yale mazingira. Tafuta mistari korofi. Mwana simba utindikiwa wana njaa, bali wamchao Bwana hawatahitaji. Mimi sio mhitaji. Hem, jiambie, mimi sio mhitaji. Mimi sio ombaomba. Sema tena kwa sauti. Sema mimi sio mtu wa kutia huruma. No, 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 no. Mungu anataka uwe na utoshelevu. Hata kama kuna wakati umempiga mtu simu na kumwambia mnisaidie hela fulani, ukirudi umejiambia hivi, mimi sio ombaomba wala mimi sio mhitaji. Mimi sio mhitaji. Mazingira nje yanaweza kuongea hivyo, lakini ndani si kwa hivyo. Na wasaidia ni msipende kuombaomba watu. Msipende kujidharaulisha mbele za watu. Usipende kujishusha sana mpaka ukondoa thamani yako. Nipe tu. Anakwambia sina hiyo 40,000, anambia basi nipe 20,000. Don't be like that. Usiwe hivyo. Mpaka nakuonyesha yani wewe ni mtu wa kutia huruma. Kama hauna 50,000 basi una shilingi ngapi? 40 sina. 30 sina. Nina 10 tu, naiomba hiyo. Mungu anataka uwe na utoshelevu. Inapaswa kufika level ambayo you have all sufficiency. Una kila aina ya utoshelevu, una kile ambacho unakitaka. Je, inawezekana katika Mungu? Niliwafundisha mruhusu Mungu afanye kazi ndani yako na kupitia wewe. Don't accept. Listen to me. Wakati mke wangu ananiomba fedha na sina, alikuwa akitoka naambia hivi, no, fedha nimeshatumia zote. Ndio sentence waga naitumia, fedha nimeshatumia zote. Nikigundua sina fedha ya kumpa mke wangu sawa sawa na alivyoomba, najiambia moyoni, the Lord is my shepherd. Najiambia hivi, na Mungu wangu atawajaliza kila mnacho. Kila mnacho. Bwana haijadhihirika bado, kila mnacho. God means what he says and he says what he means. Mungu anamaanisha anachokisema na anasema anachokimaanisha. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji. Utakuwaje mhitaji? Atawaje kila mnachohitaji. Kama hauna jambo hivi, na Mungu wangu una uwezo wa kunijaza kila nachokitaji. Kwa hakuna mhitaji Mkristo, hayupo. Kuna mama mmoja alikuja hapa akaanza kunipa story. Sasa changamoto ni kwamba hawa watu ambao wanafanya utapeli makanisani wana shida. Mtu anasema hivi, mimi nilikuwa ni tajiri mkubwa wa kulima pamba. Nilikuwa tajiri mkubwa. Siku moja shemeji yangu kwa hila akaja akatuvamia, akamkatakata mume wangu akafa, na ndo akanikata mikono yangu naiona imeharibika hivi. Akanambia mimi ni mhitaji, natafuta hela nikatibia. Nikamwambia wewe sio mhitaji. Umeniambia hivi uliwahi kuwa tajiri wa pamba miaka fulani. Wewe umepata changamoto. Wewe sio mhitaji. Mimi ni mhitaji mchungaji, anataka kulia. Niambia sina maana kwamba sitakupa hela.
Yani maana yangu sio kwamba sitakupa hela. Alipotaka kulia ni kwa sababu anafikiri ya kwamba sitampa hela. Nikamwambia wewe sio mhitaji mama. Mimi mhitaji, wewe ni mikono yako. Wewe sio mhitaji. Kumbuka umeniambiaje? Nilikuwa tajiri wa pamba. Tajiri wa pamba. Leo wewe mhitaji hao. Una changamoto ya mikono. Ila wewe sio mhitaji. Niambia no, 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 mimi ni mhitaji. Nikamwambia chukua hela hapa nenda nyumbani. Aonavyo mtu nafsi mwake. Mungu anataka uwe na utoshelevu. Mungu anataka nyumba yako iwe na utoshelevu. Mungu anataka mume wako na utoshelevu. Ungekuwa unaamini ungesema amen. Mungu anataka muwe na vya kutosha. Kwa sababu hauwezi kuwasaidia maskini isipokuwa mnavyo vya kutosha. Kwa lazima uwe na utoshelevu. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa maana yake lazima kwanza uanze kula ndio jirani ale. Kama jirani ajala, huo sio upendo. Kama wewe hujala kumpelekea jirani, huo sio upendo, is ignorance. Mpende kama nafsi yako. Maana yake lazima ujipende kwanza na uwe na vya kutosha, alafu ndo mkumbuke na jirani. Very important. Ni kanuni za kimaandiko. Lazima uwe na utoshelevu. Mungu ni adui mkubwa wa kuishiwa. Mungu ni adui mkubwa wa kupungukiwa. Nataka uanze kuona upungufu kama adui. Inategemeana umechukuaje. So hiyo hali ya kukosa utoshelevu ndio inawapelekea washirika wangu baadhi hapa, una fight hata kununua shati lako mwenyewe. Let me teach you. Let me teach you. Mnaangalia hivi, kila mtu anaangalia. Because kama haujipendi, hauwezi kuvuta aina fulani ya baraka ya Mungu kwako. Kwa sababu ile uhitaji mbinguni alipo. Mungu mbinguni anajali mpaka na uvaaji wako wa wiki fulani na miezi fulani. Kuna watu kwa sababu hamwamini ya kwamba mbinguni pana utoshelevu wenu, una fight hata kununua nguo. You see, nguo zako zimeisha, unajiambia sina hela ya kununua nguo, at least t-shirt mpya hata mara moja kwa mwezi. Huwezi, ni kwa sababu unajiambia mimi ni maskini, nikitoa hii nitaishiwa. That is very bad. Ndio utakuta washirika ambao hata kujipenda, socks zimetoboka, mavidole yote yako hivi, ni kosa mwambie avue viatu mbele za watu. Watu wote ambao mkiambiwa vua viatu, unaanza kuvua viatu na socks. Wewe. Mungu ambaye ni babako ashindwa kuvalisha wewe. Mwambie jirani yako toka nje ya box eh. Utoshelevu ni wa muhimu sana. Mungu anakufanikisha ili uwe na utoshelevu. Tuende kwenye kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 16. Anza kusoma mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Biblia inasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasitumie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote. Washirika wangu, believe God. Naombeni muamini Mungu. Usimwamini kwa maneno, muamini kwa kama ulivyosoma. Atupae vitu vyote, atupae nguo, atupae viatu vya kubadilisha, atupae chakula, atupae vitu vyote. Alafu kwa wingi, sio kwa uchache. Kwa wingi, atupae vitu vyote kwa wingi. Nikusanye imani ya mtu mmoja hapa, aanze kuona kama anaviona. Atupae vitu vyote kwa wingi. Atupae vitu vyote kwa wingi. Oh, hivi unavyorudi nyumbani unarudije nyinyi watu? Unaongeaje barabarani eti? Unatembeaje barabarani? Yaani hata kama ukasahau yote ambayo umefundishwa leo, hili nalo la kulisahau mzee. Unatembea kurudi nyumbani sema Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, tena sio kwa uchache. Maana yake Mungu ni adui mkubwa wa uchache. Amesema atupae vitu vyote kwa wingi. Ni adui mkubwa wa uchache. Atupae vitu vyote kwa wingi. Ni adui mkubwa wa uchache. Atupae vitu vyote kwa wingi. Ni adui mkubwa wa uchache. Atupae vitu vyote kwa wingi. Ala, tuvitumieje kwa sauti kubwa niwasikie? Tuvitumieje? Mungu anataka uwe na utoshelevu. Jambo la pili kwa habari ya mafanikio. Kwa hiyo, ukiwa na utoshelevu wewe, wanao na nyumba yako, tunakwenda kwenye ngazi inayofuata. Kwani Mungu anakufanikisha? Mbili, ili kurudisha utukufu kwake. Ili kurudisha utukufu kwa Mungu. Nisaidie tu kuandika kurudisha utukufu kwa Mungu. Glory to his name.
Kurudisha utukufu kwa Mungu. So God prosper you for him to be glorified. He prosper you for him to be glorified. Mungu akufanikishi ili utukuzwe wewe. No, he prospers you for him to be glorified. Mungu anakutukuza wewe, anakufanikisha ili atukuzwe yeye. Hivyo utukuzwa mbinguni Mungu wetu kwa vile mzaavyo matunda. So when you prosper, he is glorified. Mungu anatukuzwa pale unapofanikiwa. Kwa hiyo kwa nini tufanikiwe? Ni kwa sababu tukifanikiwa Mungu anatukuzwa. Si una hoja yenye nguvu hapo ya kumwambia Mungu, nikifanikiwa utatukuzwa, sifa utachukua wewe. Mimi ndo nakuonyesha namna ya kuwa na hiyo shule yako sasa. Unakuwaje na shule yako? Naambia Mungu, ukinifanikisha nikawa na hii shule, utukufu utachukua mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anakufanikisha ili atukuzwe mwenyewe, sio mtukuzo wote wawili. Ndio maana watu mnaohangaika sana, Mungu hawafanikishagi, kwa sababu lugha yako baadaye itakuja kuwa ni corrupted, lugha iliyoharibika. Itakuwaje kwaje? Semaje, hatufanikiwagi hivi hivi, tumehaso watu, tumepambana, tumehangaika, usituone hivi eh? Usituone hivi hivi, mambo sio bure bure. Watu ambao baadaye kumwambia simama, toa ushuhuda, na kwambia kwamba kanisa mnataka kuchukua sehemu yenu, wakati nimehangaika, nimefight, niongee nini? Kwa sababu ukijiangalia mwenyewe umeshiba pale kwenye yale mafanikio yako, wewe ndo umekusanyika pale, ndo wewe mzima mzima, Mungu hayupo. Mungu anakufanikisha ili sio mgawane nusu, ili abaki yeye. Mimi nipungue, alafu kumbe sasa unapoanza kufanikiwa hatua ya kwanza umepungua, yanaongezeka. Unavyoenda hatua na kuombea huo mtu wa namna hii, sasa hivi ni kama la kionea. Unapopiga hatua la kionea, umepungua wewe la kionea, yeye anaongezeka. Akishaongezeka tu, si unafahamu Mungu alivyo anajizidishaga, anapeleka milionea. Ukishakuwa milionea, yeye anatukuzwa, yeye anaongezeka, wewe anapungua mzee. Tukikuona ni kama vile la kionea, lakini kumbe mbinguni wewe ni milionea. Unakwenda kwenye bilionea, alafu wewe umeshuka. Ukija hapa unasafisha kanisa na wenzako, mpaka tunajisikia aibu, mpaka tunajisikia vibaya. Unakuja na mabodyguard. Unajua ukishafanikiwa vizuri lazima una mabodyguard, mpaka mfanya biashara mzee. Nyewe watu fanikiweni haraka haraka bwana, kwa sababu mabodyguard ukija nao wawili, si kanisa la kwa haraka eh. Unatafuta wale mabouncer wale ambao wanapiga vyuma vya kutosha, machuma hivi, wanakuwa wanatembea pembeni, naambia sasa tunaenda ibadani, sawa? Kwa hiyo naambia na nyie mtakaa hapa na hapa. Kwa tunakuwa na washirika ngapi? Kwa hiyo ukijumlisha na wanao ni raha wewe ukifanikiwa. Unakuja na hata ukiamua sita chukua sita. Tuko tunafanya ufalme wa Mungu uende kwa speed. Yes. Hey. Simwamini Bwana ninyi watu. Mnataka nani atafanya haya mambo? Inawezekana, jiambie inawezekana. Jiambie kwa sauti kubwa inawezekana. Alafu kwa hapa unaambia bodyguard kaa kule nyuma, kaa kule nje kwa sababu hapa niko kanisani sihitaji ulinzi. Huko unasafisha na mashemasi. Watu wanakuwa wanaambiana hivi, mama yule. Yule. Au tunatumia kibagizo gani cha Kisukuma? Yule. Yule ni tajiri mkubwa kwenye mji. Kweli, yani huyu muona ana deki. Yaani kadiri ambavyo unazidi kupanda juu unazidi kuisha kabisa. Alafu ukitoka hapo unapanda kwenye ndinga jetu la king'ora ambaye linaona kama bendera ya taifa. Ninarusha vision hapa kwenye moyo wa mtu aanze kuona hivi. Kuna raha unajua yani, kuna raha. Mshirika wako anakuja na lindinga alafu ulimuonaga kabisa alikuwa ana stationary kama Michael. Anakuja kanisani na lindinga alafu la bendera ya taifa hivi. Traffic, they have nothing to do with the V8. Sure, I tell you. Traffic wanasumbuka sana watu wenye IST. Sasa kuna magari likipita, yani ukiliangalia hivi unakata tamaa mwenyewe kama ni traffic. La bendera ya taifa mbele, unakuwa una uhakika kwamba ni mkuu huyu ni nani ambaye anapita hapa.
Tena unaomba serikali wakuwekee king'ora. Na unaweka plate ya tofauti kule nyuma, zile ambazo hazisumbuliwagi. Ukipita pale unaona huyu hatuwezi kujua kama ni waziri, hatuwezi kumsimamisha. Afu naingia ibadani. Mandarabodesha librahandos. La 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 la. Hili ndo kanisa. Ukija hapa na mastress yako, ukija hapa na mwenye nyumba, tunamtoa mwenye nyumba kwanza nje. Tunakuambia wewe ni nani kwanza. Kwamba inawezekana kuwa na V8. Hii ndo maana ya kuja kanisani nakwambia. Hiyo ndo raha ya kuja kanisani. Yaani kuja kanisani ni refreshment. Unatoka hapo umeimarishwa na umerefresh. Neno la Mungu la uwezo Bwana. Lina uwezo mkubwa sana wa kupunguza na kuondoa ya stress. Kaondoka hapa mwenyewe umeshiba vizuri. Inawezekana watu wa Mungu. Usiogope. Kijiangalia mazingira yako ambia mimi wa V8. Yaani kaka ile kanisa wanatia moyo. Nimewapenda wanavyotia moyo. Yaani wanavyotia, nimewapenda bure. Hatukutii moyo mtu wa Mungu. Tunakwambia kwa Mungu mambo yote yanafanyaje? Yanawezekana. With God, with God. Sio to God, with God. Anakutegemea na wewe muwe partner. With God kamtuacho. Kanawezekana. Kaka huyo mtu. Wewe huwezi kumshinda Gideon. Huwezi kumshinda. God can make you somebody out of nobody. Kwenye maisha Mungu anaweza kufanya ambaye wewe si kitu ukawa mtu. Jefta kaka zake kule nje ya mji wamemfukuza. Lakini thank God Jefta wakati anafukuzwa hakujisikia vibaya. Alivyoenda akasema let me do something. Jefta alivyoenda kule nje ya mji akachukua mabaradhuli akaanza kuwafundisha kupiga push up. Ndo alichokifanya Jefta, akaona majitu kule anapigaga chuma. Kwa hiyo wazee wa Israeli walipoona msiba umekuwa mkubwa kwenye taifa, nani wa kutuokoa? Wanaona majitu ya Jefta vifua vimepasuka namna hii, ana six pack. Majitu yameshiba, mabaradhuli yale alikuwa anafanya naye mazoezi. Wakamwambia Jefta, tunaomba utusaidie mara hii. Sasa mlinikataa, ambia tukikuangalia na hawa jamaa unaweza kutuokoa. Hata kama ulikataliwa, unaona mazingira na kukataa, jifichage mahali fulani na kufanya mambo ambayo wanadamu wa kawaida wakija kuambiwa na huyu amefanya hili jambo wakatae. Sema amen kwa ujasiri ili Mungu atukuzwe. Nitieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Nataka mtu mmoja ambaye anaweza kufanya agano na Mungu hapa, ili kesho hapa tumuonyeshe Mungu ni nani kwenye mji huu. Mimi nishawaambia kwa Mungu ataleta watu wa ajabu hapa ndo waje kuwa partners wa Pastor Ibrahim Amasi. No, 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 hiyo akili mimi sinayo. Mimi namtaka mshirika mmoja ambaye anauza vitumbua sasa hivi. Hiyo ndo namuona kama partner wangu. Kesho akija hapa na VAT yake kutokea kwenye vitumbua sasa hivi ni ana supermarket. Tunaujazaje mji huu kama ni watu wa kawaida kawaida? Mungu aweze kutukuzwa na wewe kuja hapa eh? Kuja hapa na baiskeli 5 years to come. You have a problem. Hivi unajua hakuna utukufu kwenye baiskeli kwa sababu ya vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, ukigongwa hauna usalama. Kitu cha pili, ukipita mahali pana matope, ukirushiwa matope hauna usalama. Baiskeli jamani. Tulichoma miaka hiyo na hiyo pedo. Unaenda unaenda unashangaa pedo inakuchoma hapa. Wenda leo tena tuje na baiskeli tena uchomwe na pedo bure. Miaka 5 ijayo wewe ndio umevunja rekodi ya kununua pikipiki. Mungu anatukuzwaje sasa na pikipiki? Bodaboda wanao center pale Nyahanga wanazo, Higomero wanazo, hapa katikati wanazo. Tumtukuzaje Mungu? Namtukuza Mungu kwa vitu ambavyo jicho halijaona, sikio halijasikia, havijaingia kwenye moyo wa mwanadamu. Kama imani inapanda ndani yako, sema amen kubwa. Mungu anatukuzwa na hivyo vitu vizuri kabisa. Mungu anapenda kuwa maarufu. Mungu hapendi kuwa underground. Watu washa taa na kuweka juu ya kiango, sio chini. Mungu anakuweka wewe kama nuru ya ulimwengu juu na sio chini. Hakuweki chini chini. Mungu anataka uwe na gari hilo. Jana nilikuwa nasikia sermon fulani na mke wangu. Kuna wazungu fulani, mzee mmoja akizungu anasema kwamba kama kanisa la sasa hivi limebadilisha mafundisho, ha? Wameanza kuwasisitiza watu kwa habari ya mafanikio, wameacha msingi wa kweli wa Injili. Nikamwambia mke wangu, wazungu wanaongea hivi kwa sababu wao Maisha yao ni mazuri. Afrika tumeteseka sana. Tumeteseka sana, lazima tu balance. Wao wanatembea na hizi double cabin. Double cabin Tanzania almost milioni 140. Double cabin Tanzania zinamilikiwa na makampuni tu, sio mtu binafsi. Hao ndio magari yao ya kwenda sokoni. Alafu wanatuambia sisi tu tumebadilisha injili. Acha tu mix tu hivyo hivyo, kwa sababu umaskini umekaa kwa muda mrefu. Acha tuchanganye haya material. Acha tuweke na hiyo. Hamwafanyi watu waone mbingu, mnafanya watu waone magari. Acha tuonyeshe tu hivyo. Tumeteseka kwa muda mrefu. Umaskini umetafuna jamii za Afrika kwa muda mrefu sana. Acha tuonyeshe kwamba it is possible, kwa sababu familia zao wametafunwa mno. Hatuwezi kuacha. Hatuwezi kuacha. Yaani nataka kusema tumetoka nje ya mstari, tuko ndani ya mstari. Kama tunaonyesha watu vitu sahihi. Kuna vitu vinamtukuza Mungu. Ukiwa na frame zaidi ya 6 kwenye mji huu, ulianzia moja lakini sasa hivi una frame 6. Wanakufahamu kama taasisi sasa hivi, sio kama biashara. Una wafanyakazi wengi. Weka mikono yako miwili juu. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Kupitia wewe mbingu zitatukuzwa. Kupitia wewe Mungu atatukuzwa. Nisikilize, ukiwa umeweka mikono yako miwili juu, japo mwanzo wako utakuwa ni mdogo, Ayubu 8 mstari wa 7, lakini natabiri ya kwamba mwisho wako utazidi sana. Japo unachokifanya ni kimoja, Isaka alipata vipimo 100 kwa kipimo kimoja. Kwa kimoja hakina shida na Mungu, kwa sababu Isaka aliweka kipimo kimoja, lakini kwa sababu kilikuwa na Mungu, ile moja ileta 100. Ninatabiri kwa jina la Bwana, hiyo frame pamoja na Mungu inaweza kutuletea frame 100. Kimoja pamoja na Mungu, kichache pamoja na Mungu, hata kama ni kidogo, lakini pamoja na Mungu. Biashara ya mchicha pamoja na Mungu, eh? Biashara ya nyachungu pamoja na Mungu. You do something, lakini with God all things are possible. Na Mungu huyu ambaye unamtumikia, umeacha vitu vyote kule, umekuja hapa kanisani, atafanya kimoja kikuletee 100 kwa jina la Yesu. Kama umeamini sema amen kubwa. Mungu anataka kutukuzwa. Tatu, kwani Mungu akufanikishe ni ili kuenea, kukua na kuthibitika kwa ufalme wake na ajenda za ufalme wake. For establishment of his kingdom ni kuenea, kukua na kuthibitika kwa ufalme wake. Au unaweza kuandika kuenea, kukua na kuthibitika kwa ufalme wa Mungu. Kuenea na kukua na kuthibitika kwa ufalme wa Mungu. Kuenea, kukua na kuthibitika kwa ufalme wa Mungu na ajenda zake na ajenda za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka ufanikiwe ili ajenda zake ziende kwa kasi, ili vitu vyake viende kwa kasi, ili mambo ambayo aliyakusudia yaende kwa kasi, ili watu ambao walipaswa kuokoka idadi yao iende kwa kasi. Kwa hiyo Mungu anakufanikisha ili kuenea, kukua na kuthibitika kwa ufalme wake. Kwa mfano let's say tukawa na watu kadhaa wenye nguvu wakatusaidia kununua marobota ya nguo, hata marobota 20. Alafu tukaenda sisi wamishonari wa injilisti na hizo nguo vijijini. Alafu tukamwambia mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, tutakuwa tunafanya kama missionary kuwasaidia watu ambao kwenye mazingira magumu ya uvaaji. Tukafungua pale nguo, watu wakajichagulia nguo. Alafu tukawahubiria injili ya Yesu Kristo. Unajua Yesu hataondoka kwenye mioyo yao kwa sababu ya kale kasadaka kadogo kale kanachoitwa nguo aliyoivaa. Kila wakati amevaa ile nguo atasikia sauti naambia hivi, ni wale watumishi wa Mungu waliokuja kumhubiri Yesu kijijini, walitupa na nguo. Imagine. Fedha ikiwepo, nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu Bishop Oyedepo, wanasema hivi kila mwaka wanatuma shehena ya meli imejaa nguo na kuipeleka nchi fulani ya Afrika. Shehena ya meli imejaa nguo kila mwaka, shehena ya meli imejaa nguo wanapeleka mahali fulani. Wanasema hivi wamefungua shule bure maeneo mengi mataifa mbalimbali. Wanasema wamechimba visima bure maeneo mengi. Mungu anatufanikisha ili ajenda zake ziende kwa kasi.
Kwa mfano, mtu ambaye anaweza kudhamini vijana ambao wako mtaani. Let's say mtu kama Elia, pasingekuwa na hiyo kazi ya Mungu ya kufikia watu mtaani na kuwasaidia, mtu kama Elia mngempatia wapi jamani? Ikuonyeshe kuna hazina za thamani sana ziko mtaani, zimekaa stendi. Ziko pale. Kuna hazina za thamani sana. Ila Mungu anataka amfanikishe mtu mmoja ili zile hazina zifunuliwe, potential zile zije. Ili kuenea, maana ufalme wa Mungu lazima uende kwa watu wa mtaani na wale Warusha wanaoita wadudu. Lazima pawe na ushawishi fulani wa ufalme wa Mungu ambao anapaka kwa wadudu. My God. Vijana wanajiita wadudu, ukiangalia ni wadudu kweli. Kuanzia kwenye kuvaa nywele zao, kuna mmoja hapa nywele hapa hivi kichwani ameweka alama ya question mark, alama ya ulizo. Yani hivi niambie, mtu amekaa na waza kwamba anyolewe alama ya ulizo. Kwa hiyo hapa kwenye kichwa chake kuna upara kote, lakini hapa kuna question mark, alama ya ulizo. Na nukta imekuja kukaa hapa. Wanajiita wadudu. Lakini kuna nguvu fulani ya ufalme inapaswa kwenda kuwa influence wale vijana na kuwa deliver, kuwatoa kwenye hiyo nguvu ya kipepo iliyowashikilia. Kuna kitu tunakitaka kwenye kanisa. Mkikifahamu tu, Mungu ataanza kumuinua mtu mmoja baada ya mwingine. Tufikirie hivyo. Au waza, umeenda mahali fulani, watu wanahangaika kunywa maji ya kwenye madimbwi mazito, maji kama maziwa wanakunywa. Ukaenda pale ukawaambia, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja kumhubiri Yesu, lakini pia nimekuja kuwachimbia kisima mahali hapa. Hivi unajua Mungu anatukuzwa kiasi gani mbinguni na ufalme utakwenda kwa kasi kiasi gani? Nakuja kuniambia kwamba haya mambo yapaswa kuwa na msisitizo kanisani. Unatakaje? Kama kipindi kimoja cha redio kinaleta matukio makubwa namna hii, waza kwa habari ya wiki nzima. Waza kwa habari ya, let's say, hebu inua kichwa chako nitazame. Tupate washirika ambao wanaweza kufanikiwa na Mungu akawapa free, yani fedha ambayo hajaihangaikia, 100,000 kila wiki. Washirika 10 tu ambao watapata 100,000 moja kila wiki. Yani faida yake ya wiki nzima. Yani 100,000 hiyo ni kama 10,000, kama 5,000. Tuwe na vipindi vitano vya redio mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki. Huu mji unaenda wapi? Hauna mahali pa kwenda. Tautikisa na kupiga piga kila mahali. Mungu anataka mfanikiwe ili ajenda zake ziende kwa kasi. Lakini Mungu hana biashara ya kumfanikisha mtu ambaye ni stingy, mchoyo. Sasa vitu vingi vinapaswa kwenda kwa kasi. Yesu amekaribia kurudi na anataka wape watu aina fulani ya fedha ili mambo yaende kwa kasi. Mungu hana biashara na wachoyo. Lengo la Mungu ndio hilo, watu wa Mungu. Sitaki usahau, mshike jirani yako. Mwambie Mungu anataka ufalme wake uenee. Mwambie Mungu anataka ufalme wake uthibitike. Very important. Very important. Wangapi wameelewa hiyo point? Tuna point inayofuata. Ya ngapi hiyo point inayofuata? Ya 4. Majibu kwa wanadamu. Majibu kwa wanadamu. Majibu kwa wanadamu. So, Mungu anakufanikisha uwe majibu, answer, to be the solution to the mankind, to the need, to the poor, to the orphans. Anataka kufanikisha ili uwe majibu kwa wanadamu. Majibu kwa wanadamu. Mungu anataka uwe majibu kwa wanadamu. Hawa wanadamu. Mtu mmoja akasema hivi, nilikuwa nasoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Maxwell ambaye anazungumzia masuala ya uongozi kwa asilimia kubwa. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nasoma kitabu chake. Nisikilize, inua kichwa chako nitazame. Akasema kuna siku mtu mmoja ambaye ameokoka alienda mahali akakuta mtoto amelala chini, hajavaa nguo, amechafuka, unajua mpaka almost wananukaga mkojo na vinyesi wale watoto kwa sababu hawaogi, utakuta hajaoga ana wiki 3 au vitu kama hivyo. Akamkuta pale, anasema akalia yule mtu, alafu akamwambia Mungu, akamwambia Mungu, kama kweli upo, kwa nini watu wanateseka hivi? Akalia, kama kweli upo, si uthibitishe uwepo wako kuwasaidia hawa. Akalia, machozi yakamtoka, machozi yakamtoka, machozi. Baadaye akatulia, akasikia sauti inakuja kwenye roho yake, very clear. Sauti ya Mungu hainaga mbadala wala hainaga sauti contemporary. Yani ikiwa inakuja haijagi na vitu vingi. Unakumbuka ilivyo wakati Elia amekaa, ukaja upepo, Mungu anaagiza fujo, si tetemeko, no, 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 inakujaga yenyewe peke yake na utulivu mwingi. Akamwambia hivi, ndio maana nilikuumba wewe.
Ndio maana nilikuumba wewe. Nilikuumba wewe kwa sababu nilikuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu ili niwakilishe kumsaidia huyo kijana. My God. Mungu akamuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Maanake alitaka huyo mwanadamu awe functional. Mungu akukupa tu sura yake na mfano wake ili uwe tu mtu wa kawaida, uwe mtu mea person, mtu ambaye hana faida yote. No, alitaka umwakilishe ili mahali unaona mtu hajavaa wewe ukamvalishe, ndo tayari yeye Mungu ameshamvalisha. Si ndio maana amekupa sura na mfano. Wangapi wameelewa vizuri? Mungu hawezi kushuka na kumsaidia mtu ambaye asome. Umekaa na mtu wa jirani yako hana nguo za kwenda shule, hawezi kushuka mbinguni aje kumpa fedha. Anamtaka mtu ambaye ni wewe uliyejua ni nani katika Kristo Yesu, umvalishe. Unavomvalisha, tafsiri ya Mungu ni hii, yeye amemvalisha. Mungu anaitwaje? Baba wa yatima, alafu mume wa wajane. Sasa hayupo, haonekani katika mazingira ya mwilini, hayupo mitaani, kwenye mitaa ya Nyahanga, hayupo kwenye mitaa ya mji wa Kama, lakini yuko mtu mmoja anaitwa Ibrahimu Amasi. Ibrahimu Amasi anapoenda kwenye hiyo familia kumkuta yule mama mjane, akampa mtaji, akampa nguo, akamvika, akamsaidia, akamlipia kodi yake. Tayari Mungu ambaye ni baba wa yatima na mume wa wajane ndo ameshamtembelea yule mama. That's why ukishamaliza vile anarudi anasemaje? Amhurumie maskini umkopesha Bwana. Maana mimi nilipaswa kwenda pale, lakini wewe umeenda kwa niaba yangu. Kwa mbinguni tunakuwa na deni. Tendo lako jema kwa yule mtu limekuwa deni mbinguni. Ndio maana Kornelio inabidi mbingu zimfuate na kumuuliza huyu ni nani? Maana kila mtu hapa kwenye mtaa unamsema Kornelio. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Kornelio. Ni nani? Hebu angalieni anahitaji kitu gani? Umeona sasa? Amhurumie maskini umkopesha Bwana. Ndio Mungu atakuja kuangalia unahitaji gani. Wakaja Bwana wawakilishi wa mbinguni kuja kuangalia maisha ya Kornelio, wakagundua na fedha, wakagundua nyumba yake ina amani, ndoa yake ina imani. Ndivyo alivyokuwa Kornelio. Someni Biblia vizuri, utagundua watu wake walikuwa wamekaa nyumbani pale, hapakuwa na muasi. Watu wake walikuwa wako sawa, mke wake ndio maana aliwakusanya wakaokoka wote. Ikaonyesha kwamba hakuwa na shida ya ndoa, hakuwa na shida yeyote. Kumbuka, unavyoenda kuisaidia familia fulani iliyoathiriwa na ndoa, unavyoisaidia Mungu ameisaidia ile familia, hutakaa uhangaike na ndoa, kwa sababu umemkopesha Mungu. Mungu atarudi kwako tu. Ndio unaona amekuja sasa kupitia Petro, wakafanya observation, wakagundua kwamba hajaokoka, ndio hitaji pekee la ile nyumba. Wakamletea mhubiri, sio akamwambia nenda kwa mkutano wa Injili, kwa sababu mtu yule aligusa mbingu. Unafanikiwa ili uwe mguso kwenye maisha ya watu wengine, to help them. Anasema mtumishi wa Mungu Pastor Christian Kilome, unapotembea barabarani kwenda kununua vitu mahali fulani, chukua angalau hata na 1000 ya ziada, ili mtu akija akikuomba mpe. Mpe. Haya majitu yafanya kazi, anaombaomba tu. Yesu alisema maskini mnao siku zote. Tena nabii uko very stable mpaka kesho. Wangapi wanaelewa wanachokisema? You need to be an answer to the mankind. Usione watu wanaishi maisha marefu hivi hivi. Usione watu wana advance kwenye maisha hivi hivi. Kuna kitu wanakifanya. Kuna kitu wanakifanya. Na siku zote hata kama ni mpagani, ukiwa jibu kwa mtu mwingine, Mungu hahitaji kona kona nyingi za kusaidia wewe. No, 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 no. Alafu hauna haja ya kujitetea mbele za Mungu. Hauna haja ya kufanya yale maombi ya usiku, maombi. In fact wale watu hata mimi sidhani hata kama wana maombi ya kulipiza, maombi sio. Unajua insecurity nyingi ni kwa sababu watu wengi hawaishi makusudi ya Mungu. That's why they have a lot of insecurity. Kuwa mapepo, kuwa wachawi, those insecurities. Ile hali ya mtu kuona kwamba hana ulinzi ni kwa sababu watu wengi they don't practice kingdom principles. Hawafanyi kazi kanuni za ufalme wa Mungu. Kwa mfano, unafikiri haya maombi ya Walioshika fedha yangu kwa jina la Yesu mnaiachilia hiyo fedha. Walioshika uchumi wangu kwa jina la Yesu mnaachilia uchumi. Kwa mfano akija hapa, let's say tumchukue nani? Akija hapa Mo Dewji ndo amekuja kuokoka, akaja kuta hayo maombi kanisani. Niulize swali moja rahisi, atayaomba? Hatayaomba, hatabaki ameshangaa. Sema, oh, kumbe Wakristo shida yao ni hii. Ye tayari analo. Mambo mengi yanafanyika, hizi ni insecurities, ni ile hali ya kukosa ujasiri na maisha yao. That's why they fight for that. Kuna mambo ukiyafanya wala hayataki uanze kupambana na vile vitu. Wewe afanye, ukifanya umemkopesha Mungu, mbingu zenyewe zinaongea na wewe. Haya, grupu la kwanza la watu ambao ni wa kawaida kwenye maisha, wao ndio mapambano na wachawi. Kama ameshikilia fedha yangu kwenye mtaa, amemeza mali, ataitapika, tapika mali, tapika mali, tapika mali. Huyo Mungu anasemaje? Mwacheni, anajipambania mwenyewe. Lakini kuna watu ambao wako busy wanawasaidia watu, wako busy wanawafuatilia na kuwatia moyo, usiache kuja kanisani, simama, endelea mbele. Sina hela ya kodi, chukua hii hapa, nakupa sadaka yangu kwa Bwana. Inuka. Wale watu wala wahangaiki kupiga, kutapisha. Wale kuna switch wameshaiwasha mbinguni. Mbingu zao sio shaba. Mbingu zao ziko wazi. Hawahangaiki kupambana na mbingu, ziko wazi. Mungu anakufanikisha ili uwe majibu. Wangapi wameelewa vizuri? Mungu anakufanikisha uwe majibu. Uwe majibu. Help people, wasaidie watu kufika mahali pao ambako Mungu alipakusudia. Lakini tano, mguso wa vizazi, transgenerational impact. Mungu anakufanikisha ili uwe na mguso kwenye kizazi chako na vizazi. Kitabu cha Isaya sura 58. Isaya sura 58. Kwanza mstari nafikiri wa 12, naomba niwasomee hapo. Mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Manake naweza kuweka hapa, na watu wa ABC Kahama watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, watainua misingi ya vizazi vingi. Mstari wa 12, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Umeona hiyo? Isaya 58 mstari wa 12, inua misingi ya vizazi vingi. Naomba niwaelezee nini maana ya kuinua misingi ya vizazi vingi. Maana yake lile jambo Mungu amekupa kulifanya litasemwa mpaka na uzao watu watano wanaokuja mbele. Wanao watalisema, litakuwa fresh. Wajukuu watalisema, litakuwa fresh. Vitukuu watalisema, vitakuwa fresh. Litakuwa fresh. Alafu watoto wa vitukuu watalisema, litakuwa fresh. Ndio mtu utakuta ana shule imeshapitia vizazi zaidi ya 7. Transgenerational impact. Unapaswa kufanya mambo kwenye dunia yakafikia level yakawa kama sadaka ya Habili. Japo amekufa, lakini sadaka yake inaongea. Unapaswa kufanya vitu kwa namna ambavyo hata kama uko mbinguni, lakini iko kitu kinaongea na kina mguso hai kwenye jamii. Kama unayaongea mimi nayaongea kwa sababu ya faida ya ufalme wa Mungu. Unajua tukishaongea vile vitu vya kawaida peke yake vitafanya tutakuwa kawaida. Acha nitupe mbegu. Siwezi kujua, yamkini kuna mtu mmoja itaota hapa. Unajua sio kila mtu kanisani ni mtu wa kawaida. Nianze kuhubiria mahubiri ya kawaida. Yamkini tupe hii mbegu, yamkini ni watatu, ila tukiwapata Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza kusema kitu kaona kabisa nyuso za watu wengi 80% zimechoka. Ila nikwambie kitu, sio kila kitu ni cha kwako, japo kilikusudiwa kiwe cha kwako. Lakini namna unakipokea itaonyesha kwamba utawahi au utachelewa. Kuna watu nawaambia hivi, kwa mfano, Mungu anaweza kufanya jambo kwako la kwenda kwenye vizazi. Kama unaikwa kitu kwenye roho yako, unajisikia kuna kitu kina ndani kinashtuka. Iko hivi, kila salamu iliyobeba kuchokozwa kwa kusudi la Mungu, ukisema kitu kinaruka ndani ya mtu. Ukiona akijaruka na very stationary na uko sawa kabisa, tena hujisikia hata kuguswa kokote, ujue you have nothing. Kumbuka wakati Mariamu ameenda kumsalimia Elizabeth, alivyomsalimia kitu kikaruka. Kwa maana yake ninavyoongea hivi, kama kuna hiyo mbegu ndani yako, utasikia inashtuka ndani.
Hapa kanisani hapa niwasisitize ili yakija kutokea mje kujua. Niliwahi kusema hapa kuna watu ambao watakuwa na matokeo ya kwenda kwenye vizazi vingine. Hapa kanisani hapa hivi hapa tena hawawezi wakawa wawili au watano. Mungu hawezi kukosa watu zaidi ya 20 humu ndani. Humu ndani hapa. Mimi kuna watu ambao naongea nao najua lugha ninayozungumza nao ili kuamsha hisia zao. Sababu najua kuna wakati mwingine ukienda kwenye kanisa fulani la kuchosha, kwa sababu wewe umezoea kanisa la Bwana akae nanyi. Ameshakaa na sisi sana, lakini hatuoni matokeo. Hizo ibada za wishes, hizo ibada za wishes haziamshi watu. Zimeacha watu wamelala na wanakufa na matatizo yao. Watu wanakufa na treasure. Umlisikia retreat.
Mtu mmoja alisema hivi, Mungu akiniambia niombe kitu kimoja, nisikilizeni kwa makini. Mtu mmoja akasema hivi, niambie niombe jambo lolote mbele za Mungu. Nitaambia Mungu naomba kichwa cha Mkristo mmoja, kichwa kikatwa pewe.
Mmoja, kichwa kikatwa pewe. Yeah, mnawafahamu watu, kuna watu vichaa kwenye dunia. Yaani ile kwamba wewe ni mpole mpole tu, ukisikia neno unasema amina. Ukisema tena amina. Usio kafikiri watu kama wewe. Kuna watu wengine hawako kama wewe. Anasema hivi, hakuna kitu nimekufanyia research kina dimension sio kawaida hapa duniani kama kichwa cha Mkristo. Anaposema nipewe kichwa, manake anajua Mungu ameweka hazina kwa Wakristo ambazo haziko popote. Anatamani apewe hazina ambazo ziko ndani ya Ibrahim Musa, kwa sababu anajua kuna majitu ya kupindua ulimwengu hapa. Mungu hawezi kuita wewe ni nuru ya ulimwengu kama ni zezeta ndani. Anajua amewekeza iko roho ndani ya mtu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Roho Mtakatifu aliposhuka juu yako ukaanza kunena kwa lugha, kuna hazina ya akili iliyowekwa ndani yako ambayo inaweza kupindua ulimwengu. Ndio maana huyu jamaa akasema nipewe kichwa cha mwamini. Wao wanatembea na kichwa hicho, kuna mtu anakitamani akipewe na Mungu hichi kichwa chako hiki ambacho unatembea nacho, kuna mtu anatamani apewe, kwa sababu anajua mbingu zilipokufanya kuwa mtoto wa mbinguni ziliachilia hazina fulani ndani yako, hata kama uzioni haina maana ya kwamba hazipo. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimfanya Kristo kuwa hazina yote ya hekima na maarifa. Na wewe unakiri kila siku Kristo anakaa ndani yangu. Ukiri huo wa kusema Kristo anakaa ndani yangu, unajaribu kutuambia kitu gani? Una hazina yote ya hekima na maarifa. Una kinachohitajika ndoa iwe ndoa. Unacho kinachohitajika biashara iwe na mguso wa kitaifa. Unacho, yani hazina ya hekima na maarifa ziko ndani yako. Ndio maana mwenzako anatamani achukue kichwa chako. Sababu una hazina. Kwa hiyo anataka adabu hizo hazina. Unatembea na kitu ndani yako. Hata kama uko Malunga una kitu ndani yako. Hata kama uko Shunu na kitu. Hem, jiambie nina kitu ndani yangu. Nye watu, sema nina kitu ndani yangu. Sema nina kitu ndani yangu. Kama kenda kwa vitukuu. Kinaweza kama mna vitu ndani vinaweza vikahama, msiwachie pagani wao na transgenerational impact. Una kitu ndani yako Mama Priska. Mungu sio bahati mbaya kufanya ujue kutengeneza sabuni. Una kitu ndani yako kipo. Kuna mtu akipewa macho ya rohoni, akikuangalia hivi, anatamani achukue kichwa chako. Kwa sababu anajua kichwa chako kina vitu ambavyo vinaweza kuigusa hii dunia, ila wewe hujijui. Ndio maana ukiambiwa utakuwa na transgeneration impact, unaangalia sema ile kanisa, nitarudia ile statement ya mwanzoni. Wanazungumza mambo mazuri ya kuwatia watu moyo. Who told you? Imetoka nyumbani kuja kukutia moyo wewe? No. Ingekuwa ni hivyo ningemwachia mchungaji anayejua kuhubiri, tena sio kufundisha, anayejua kuhubiri. Akuhubirie ili utiwe moyo. Hizi habari za mwamshe Yesu wako kwenye boti zimeshachosha kanisa. Jumbe kama hizi za mwamshe Yesu wako, mwamshe Yesu wako yeye amelala. Unafikiri Yesu amelala? Hasinzii wala halali. Utalala wewe lakini yeye halali. Ndio jumbe ambazo Wakristo wanasimama juu wasemaje? Amina baba. Watu wanakufa na maskini, amina baba. Mwamshe Yesu wako kwenye boti. Unamaanisha kitu gani? Mahubiri vilema. Mahubiri ya kijinga. Uzia wako lazima afe leo. Uzia wako lazima, kuna mahusiano kati ya kufanikiwa na Uzia. Uzia wako lazima afe, vitu kama vile. Nikija hapa nikikwambia kwamba utainua misingi ya vizazi vingi, inajaribu kusema kitu gani? You have to improve your fathers.
Baba zako ameacha matatizo. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha wamchukizao mpaka cha nne. It's a problem. Baba yako aliweka mguso, ndio maana mnateseka na ndoa za mitara. Mpaka leo nahangaika uoe wanawake wawili. Yaani hata kama umeoa mmoja kanisani lakini unajisikia kuna roho inakwambia ongeza wa pili. Ongeza wa pili. Maana wewe ni mguso wa mzee. Baba zako walifanya mambo kwenye ulimwengu wa roho yakaleta mitara. Wewe unashindwa kufanya jambo moja. Wakristo mkikataa uhalisia huu watapelekewa watu ambao hawajaokoka. Wakristo mkikataa uhalisia mtakuwa watu duni, mtawaachia wapagani. Kwa sababu Mungu akitaka jambo lifanyike, ukikataa wewe uliokoka atalirusha hewani. Akija mpagani akilinasa anatembea nalo. Ndio unashangaa Idrisa, mmiliki mkubwa wa sabuni. Mungu anasemaje? Ulikuwa ni wewe Mama Presa. Ila shida ni kwamba ulipomsikia mchungaji wako ulimuelewa kanisani. Ulipofika manispaa kati ya Marunga na mjini center, ukiwa hapo katikati, hapo njia panda ulipotengeneza matambiko yao, ukasahau ya kanisani, ukarudi na ya Marunga. Hiyo ndio shida. Tukisema kwa kitu, tukisema kwako Baba Joel, ukatoka hapa kanisani you were excited, ukarudi, ukifika nyumbani, ukaangalia changamoto zako zote ambazo zinakuzunguka, zinakwambia kwamba wewe ni wa hapa hapa. Nakumbuka kile kipindi cha wa hapa hapa cha miaka nyuma, kilikuwa cha redio kinaitwa wa hapa hapa. Naambia wewe ni wa hapa hapa, wewe ni popote. Mimi sio wa hapa hapa. Mimi I am in Kahama but not of Kahama. Mimi sio hapa hapa. Nimeanzia hapa ila mimi sio hapa hapa. Nimesema nimeanzia hapa lakini mimi sio hapa hapa. Wewe sio hapa hapa, umeanzia hapa. Hamjanielewa? Wewe sio hapa hapa ila umeanzia hapa. Mimi sio Kahama ile nimeanzia Kahama. Mguso wangu sio wa Kahama, nimeanzia Kahama. I have something beyond. Oh Lord. Najua mambo nimeanza kuyaona. Ndio maana nimeanza kuona kwamba sipotezi. Nimeanza kuona kwa macho ya nyama. Mimi sio hapa hapa, ila nimeanzia hapa. Jiambie tena. Nataka waamini kama kichaa. Sijawasikia. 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 Sikiza, injili ya ufalme inaanza kuhubiriwa wapi? Yerusalemu. Ikitoka Yerusalemu, Yudea, Yudea Samaria, baada ya Samaria na mwisho wa nchi. Oh, ulicho nacho kinaanzia Kahama Yerusalemu, yamkini kikasogea Kagongwa, lakini sio cha hapo hapo. Kikaenda Singida, sio cha hapo hapo. Naona mguso unavuka mipaka ya nchi kwa jina la Yesu. Wacha tuyapeleke haya kule kwa watu ambao hawajasemaje ile kanisa wanajitiaga moyo na vitu vya ajabu ajabu. Oh, mambo ambayo jicho alikuyaona, mambo ambayo sikio alikuyasikia, tukiwapelekea watu ambao hawajaokoka watashindwa kuyaelezea. Acha tubaki nayo chumbani. Kaeni hapa mpaka mtakapopata uwezesho utokao juu. Wewe kaa hapo ndani ya hilo wazo na kumwambia Mungu, hiki hapa kinaweza kubasti kikagusa mataifa mbalimbali. Sema nimeanzia hapa, lakini mimi sio hapa hapa. Yesu anasema yeye aniaminie kazi nizifanyazo atazifanya. Maana yake ni akisema kubwa kuliko hizi. Maana kuna watu ambao watafanya vitu vitakavyovuka viko Marekani. Makubwa kuliko haya mtafanya. Yesu hakupata wageni wengi kutoka nje ya nchi, labda alitoka Tiro na Sidon, lakini hakutoka mataifa mengine mengi. Lakini una kitu wewe kinahitajika hapa duniani. Yamkini kitu hicho ni mandazi mazuri. Yamkini kitu hicho kati yako na ukuu ni kamstari kekundu sana, kadogo sana, very thin line. Kati yako wewe na ukuu, yani kimstari ambacho kiko pale ni kidogo sana. Zabulon Singh hawa walikuwa wanaimba, walikuwa na kamstari kadogo sana, wakaimba wimbo moja tu wakawa maarufu. Ni kitu kadogo, yani nenda kaangalie hata wale ambao ni influential kwa masuala ya kijinga kijinga yale, kati yake na ukuu ni kitu kidogo, yani ambacho umekibeba na ukuu wako ni kadogo. That's why unashauriwa na Biblia usikate tamaa, kwa sababu hujui ni kitu gani kitafanyika siku moja kikalipua ulichokibeba. Huna clue. Ungesema amen, ningejua naamini.
Ni kadogo sana, kadogo sana, dogo sana. Kwenda mbele tu na kusukuma iko kitu ambacho Bwana amekiweka ndani yako kwa ubora zaidi. Kuna kitu kadogo sana, kale ka kitu kanafyetuliwa na Mungu. Atasema sasa msikilizeni yeye, sasa kuleni mandazi yake, sasa tafuteni bidhaa yake, sasa nendeni kwenye fremu yake. Kama unaamini sema amen kubwa. Shalamandarabagarabara mande kobra ila angradigaso mandarabakos. Kuna kitu kinaitwa mguso wa vizazi. Haujafikia mahali bado, lakini mwamini Mungu kwa ajili ya vitu vikubwa. Ulichowekewa ndani kitaenda tu, usipacha kukifanya. Jambo lingine linalofuata, urithi. Mungu anakufanikisha ili uwe na urithi. Hapo unisikie kwa makini. Mungu anakufanikisha ili uwe na urithi. Mungu anakufanikisha ili uwe na urithi. Inheritance. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Thank you Lord. Mithali sura ya 13 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: mtu mwema huwaachia wana wa wanae urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Naomba niwasomee kwa tafsiri moja inaitwa Amplified. Kuna vitu niviseme hapo. Tunamalizia. Nataka niweke haya mambo saba vizuri ili ujue kwa nini unafanikiwa. Yaani hata kama nikimaliza kwa hii sevenfold purposes of prosperity kwenye kingdom view, kwenye mtizamo wa ufalme wa Mungu, kwa nini watu wanafanikiwa? Yaani mshirika wangu nisikize, hata kama ukiondoka na mambo saba tu ukajua kwa nini watu wanafanikiwa, mafanikio hayawezi kukwepa. So umeshajua kwa nini. Ukishajua kwa nini tu, swala la kuwa nacho sio swala gumu tena, sababu umeshajua kwa nini. Naomba nikusomee kitabu cha Amplified. Tuko hapo eh? Tuko hapo eh? 22. Amplified version inasema hivi: a good man leaves an inheritance. Mtu mwema huacha urithi. Alafu anasema hivi, of moral stabilities. Of moral stability. Urithi wa kwanza manake ni uadilifu na tabia njema bora, tabia imara, uaminifu, eh? Vitu kama hivyo, tabia njema, lugha safi, mwendo mzuri, uachia wanaye urithi. And goodness, goodness ni mema. Kwa urithi manake ni mema pamoja na mienendo jumlisha tabia na masuala ya uadilifu na uaminifu yako mle ndani. Kwa tunaposema urithi manake ni hivyo vitu. Hasa mafanikio ya kimungu yanataka iwe hivi, una tabia, yani you are the man of character. Wewe ni mtu wa tabia, una tabia, wewe ni mwaminifu, unafahamika kwa uaminifu. Eh? Sema ninaenda na Mungu kama baba anavyoenda na Mungu. Full stop. Mtu ambaye anapaswa kuwashawishi wanae kwa habari ya Mungu ni baba, wala sio mchungaji. Anapaswa kuwa wa pili, lakini mababa wengi waliofeli ndio watu wanashawishiwa na wachungaji. Sababu baba amefeli. Be an inspiration kwa wanao. Jesus is Lord. Jambo la saba la mwisho kwa leo. Urahisi wa wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu. Mafanikio kwa mujibu wa ufalme wa Mungu ni kukurahisishia wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu. Urahisi wa wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu. Haya ni mambo saba nilivyo. Mimi nilisikia mambo matatu kwa watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakizungumzia mambo matatu tu. Jambo la kwanza amesema uwe baraka kwa wengine. Jambo la pili ili ufalme wa Mungu uwe imara. Jambo la tatu ni ili uwe na utoshelevu. Ndio amesema haya tu matatu. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa nafanya devotion, Mungu akaniambia kwamba yako saba wala yako matatu. Unajua aliponiambia yako saba, nikaandika la kwanza, la pili, la tatu. Nilipoandika la tatu, nikagundua nimeandika la nne. Baada ya kuandika la nne, nikaandika la tano. La tano nikaandika la sita. La sita nikaandika la saba. Yametoka wapi? Aliniambia tu yako saba. Haya ndio Mungu aliniambia. Mtu anapaswa kufanikiwa kwa sababu ya haya. Nimesema jambo la kwanza, kama mnakumbuka vizuri kwa sauti kubwa nisaidie kusoma, ni hili nini? Sijawasikia? Mungu anakufanikisha wewe una utoshelevu, right? Hello? Jambo la pili, kurudisha utukufu wa Mungu. Tatu, nisome kwa sauti. Mungu anakufanikisha ili kitu gani?
Kuenea, kukua na kuthibitika kwa ufalme wa Mungu. Nne, kwa sauti kubwa, majibu kwa wanadamu. Tano, kwa sauti kubwa, mguso wa vizazi. Sita, kwa sauti kubwa, urithi. Alafu saba, urahisi wa wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu. Kwa Mungu anakufanikisha ili pawe na urahisi wa kutimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Wiki ijayo tutaendelea na eneo la kazi na funo ambayo Mungu alinipa kwa habari ya masuala ya kazi. Alafu kipengele cha mwisho cha somo hili kitakuwa ni utoaji. Nitakuwa nimesha balance somo langu. Nitakuwa nimesha balance somo langu. Amen. Weka mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu.